Haya, baada ya mapumziko ya weekend na tumerejea ama nimerejea tena kwa ajili ya kuweza kukupasha kidogo. Tulikuwa tunataka kuweza kusahau taarifa na vitu ambavyo viliweza kutokea weekend. Vipi weekend yako ilikuishaje? Na tumeianza wiki mpya, umejipangaje pia kuweza kutimiza baadhi ya vitu? Hakikisha unapambana sana ili viweze kutimia ama viweze kwenda sawa sawa. Karibu kupitia Voice Kitaa TV ni kufahamisha ama ni kujuze taarifa na ripoti mbalimbali ambazo zimeendelea kutufikia kupitia hapa. Taarifa ambayo ilikuwa kubwa naweza kusema all over the weekend ni kuhusiana na kikosi cha Young Africans, lakini pia Voice Kitaa TV tutoe pongezi kwa hatua ambayo pia Yanga aliweza kuifikia, angalau wakaweza kutoa sare na Zesco United. Kocha mkuu Mwinyi Zahera amekosoa na kusahihisha vile vitu ambavyo viliweza kutokea, na sasa Yanga wamejipanga ama wanajipanga kwa ajili ya kwenda kutafuta matokeo ya ushindi kwenye mchezo ujao, huku kocha mkuu Mwinyi Zahera akisema kuwa kilichowaponza zaidi timu yake ni kulazimisha sare mbele ya Zesco United na uchu wa wafungaji ama uchu wa wachezaji wake kuweza kutaka kufumania nyavu ama kutafuta magoli mengi zaidi. Yanga ambayo ililazimishwa sare ya kufungana bao 1-1 na Zesco United, mchezo ambao pia walikuwa aina yake katika uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam, na kuifanya na licha ya kuanza kuifunga dakika ya 25 kwa kupitia mkwaju wa penalty ambao aliopiga Patrick Siboma na Papi na ukajaa kwenye nyavu na mlinda mlango kuweza kuiona shuti lile. Kocha mkuu Mwinyi Zahera sasa anajipanga kuweza kuiandaa timu yake vyema kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo wa marudiano ambao utapigwa mwisho wa mwezi huu wa 9. Lakini licha tu ya wao kuendelea kujipanga, Zahera alisikika akinukuliwa akasema kwamba baada ya kufunga goli wachezaji wangu waliongeza juhudi za kuweza kushambulia, namna ambavyo tulikuwa tunatafuta nafasi na wenzetu pia walikuwa wanatafuta. Mwisho wa siku tuliambulia sare kwenye mchezo huo. Kwa sasa kazi ni moja tu mkononi, kwenda kuwatafuta ama kwenda kutafuta ushindi ugenini. Itakuwa kazi ngumu, ila inawezekana kupenya. Kikubwa ni maandalizi na sapoti ya mashabiki. Ndivyo ambavyo amezungumza ama ndicho ambacho alikisema kocha mkuu Mwinyi Zahera kuelekea kwenye mchezo huo mwingine wa marudiano siku za mwisho mwisho kabisa kabla ya mwezi huo haujaweza kumalizika. Yanga atakuwa na safari ya kusafiri tena mpaka nchini Zambia na kwenda kukutana na Zesco United, na endapo Yanga watafanikiwa kuweza kupenya katika hatua hii na kuingia katika hatua ya makundi, manake mchezo wa mwisho wa mwisho wa mwezi huu ndo mchezo ambao utaamua kwamba kati ya Yanga na Zesco United nani ambaye anatakiwa kuweza kuingia katika hatua ya makundi. Yani lazima mmoja aondoke hapo kwa ajili ya kuweza kumpa nafasi mwingine kuweza kupenya kwenye hatua ya makundi. Na endapo Yanga ama Zesco United atafanikiwa tu kuweza kuingia hatua ya makundi, basi kuna kitita ambacho ni dola za Kimarekani 550,000, ambazo hizo ukizileta kwenye pesa ya kibongo ni pesa nyingi, ni takriban bilioni 1.2 hivi, ni pesa ambazo wanaweza wakazivuna Yanga. Kwa hiyo unaweza kuona ni mkwanja ambao unatafutwa hapo, kwa sababu ukifanikiwa tu kuingia hatua ya makundi ni pesa ambayo baada ya mashindano kumalizika basi utapewa. Na kadri ambavyo unazidi kusogea hatua nyingine, hatua ya robo finali, kiwango cha pesa pia kinaongezeka, nusu fainali na mshindi wa pili ambaye anamaliza, yani kati ya bingwa pamoja na yule ambaye anacheza naye siku hiyo, na yeye ana kitita chake ambacho anapewa, huku bingwa pia ana kitita ambacho kinapatikana baada ya mashindano kuweza kumalizika. Kwa hiyo Yanga anahitaji kuweza kujituma zaidi ili kuweza kufanikiwa kuingia katika hatua tu ya makundi ambayo pia Pesa hizo zitakuwa na msaada mkubwa kwa maendeleo ya timu kwa ujumla. Maoni yako ni yapi? Tuandikie, na tumeianza wiki mpya kabisa kupitia hapo Voice Kitaa TV, alafu nitakuwa nayapitia kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati, rahisi sana tu, una subscribe, baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuzipata taarifa hizi kwa wakati. Basi wacha nikutakie wakati ulio mwema.